Wasamat shahraha, na akawa anafunga, akawa anatekeleza ibada ya saumu vizuri vyema kabisa. Wahassanat farjaha, na akahifadhi tupu yake, maana akajihifadhi asiende kwenye machafu, asiende kwenye uzinzi. Wa ataat zaujaha, na akamtii mume wake. Mwanamke ambaye atakaye yatekeleza hayo vyema, qila laha udkhuli ljannata min ayi labwabi shi'ti, mwanamke huyo siku ya Kiyama ataambiwa ingia katika pepo kupitia mlango wowote ule ambao unaoutaka katika milango yote ya pepo. Sawa, vitu mambo manne tu: mwanamke kuswali, kutekeleza ibada ya swala, swaumu, na pia vile vile na kujihifadhi kutokwenda kwenye machafu ya uzinifu na kumtii mume. Katika mambo ambayo